الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. يا أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake, kwa taufiki yake na kwa uwezo wake kutujalia kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii ya leo. Ni wangapi ambao hawakuona umuhimu wa hili, hawakuona umuhimu wa kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakaendelea na mihangaiko yao na wakaendelea na mapumziko yao, hawakuona umuhimu wa kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi na wewe Allah ametupa taufiki ya kuidiriki swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubaki katika kikao hichi cha kheri, kikao cha kujifunza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na maneno ya dini kwa ujumla. Hii nayo pia ni neema, kwa sababu katika mambo magumu kabisa ni Muislamu kukaa katika vikao vya kheri kama hivi. Muislamu kukaa katika vikao vya kheri kama hivi, nafsi inakuwa ni nzito kupita maelezo. Sasa unapoishinda nafsi yako ukakaa katika kikao cha kheri kama hivi, kwa hakika hiyo ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea na kujifunza kitabu Sharhu Masailul Jahiliya, leo tutaingia katika mlango wa Almas'alatu alkhamisatu was-sab'un, mas'ala ya 75 yenye kichwa cha habari kinachosema da'watuhumun nasa ila al-kufri, kuwalingania kwao watu kuingia katika ukafiri, kuwaita kwao watu kuja katika ukafiri, ma'al ilmi, pamoja na kufahamu kwamba wanafanya makosa ya kuwaita watu katika ukafiri.
Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala anasema da'awatuhum iyahum ila al-kufri, kuwalingania kwao watu kuingia katika ukafiri, ma'al ilmi, pamoja na kufahamu kwamba wanawalingania watu kuwatoa katika nuru na kuwaingiza katika ukafiri. Wanalifahamu, sio kwamba labda hawafahamu kwamba wanafanya makosa, wanafahamu ya kwamba hicho wanachokifanya ni kitu kibaya. Asharhu Sheikh Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala anasema wa hadha sinfun akharun, na hii ni aina nyingine, min du'ati dhalala au min du'ati dhalali, miongoni mwa walinganizi wanaolingania watu kuingia katika upotevu. Wahum alladhina yad'una ila sarfi nnasi 'anil haqqi, nao ni wale ambao wanawaita watu na kuwageuza na kuwaepusha 'anil haqqi, na haki, ma'a ma'rifatihi, pamoja na kwamba wao wanafanya hicho wanachokifanya wanakifahamu. Wanafanya hivyo baghyan wa inadan, wanafanya hivyo kwa kiburi na upinzani. Wasunfu alawwalu, na aina ya kwanza ya walinganizi ambao wanalingania katika batili na kulingania katika upotevu, yad'una an-nasa, wanawalingania watu ila albatili, kwenye batili, wa hum la ya'rifuna alhaqa, na wao hawaijui haki. Ndio wale ambao tumewasoma katika mlango wa 74 kwamba wao wanawalingania watu na kuwaita watu katika batili, lakini hawajui kwamba hiyo ni batili. Wao wanachofanya ni kuwaita tu watu na kuwalingania. Hawa ambao tunawasoma leo, wao wanawaita watu katika batili na hali ya kuwa wanajua kabisa kwamba tunawatoa watu katika nuru na kuwaingiza katika ukafiri na kuwaingiza katika giza la ukafiri. Lakini wale tuliowasoma katika mlango uliopita, wao wanafanya da'wa kwa kutokufahamu, hawana elimu, lakini wanawalingania watu na kuwaita watu katika yale ambayo wao wanayaona ni sawasawa, lakini si ya sawasawa, wanalingania kutokana na ujinga. Hao watu tulitolea mfano. Leo Uislamu umekuwa na makundi mengi. Miongoni mwa makundi ambayo yapo katika Waislamu, kuna watu ambao wanawalingania watu waache kuswali jamaa msikitini, kwamba mtu akija msikitini aswali mwenyewe aondoke. Wanasema hivi sasa jamaa hakuna. Kwa nini hamna jamaa? Kwa sababu tu dola, nchi si ya Kiislamu. Kwa hiyo hata kuswali jamaa hiyo haifai. Na wanafanya dawa na wanawalingania watu, na kuna vijana wengi ambao wamejiingiza huko. Lakini ukiwauliza hata alimu mmoja katika wajuzi na wanawazuoni ambao wanategemewa, ni nani ambaye ana msimamo kama wa kwenu? Hawana. Haya mambo mmeyatoa kwenye kitabu gani? Hakuna. Lakini wanafanya dawa na wanalingania na wanapata watu. Kwa kuna vijana wengi ambao wanaamini ya kwamba hivi sasa swala ya jamaa hakuna. Wanapoingia misikitini wanaswali, kila mmoja anaswali kivyake. Hoja na dalili yao ni kwamba nchi hivi sasa, nchi hii sio nchi ya Kiislamu na sio dola ya Kiislamu, hivyo hakuna jamaa. Hawa ni walinganizi ambao wanawalingania watu katika upotefu na hali ya kuwa hawajui, hawana elimu. Unapowauliza maswali hakuna hata swali moja linajibiwa. Lakini hawa ambao tunawasoma leo ni watu ambao wanalingania katika upotevu, wanalingania kwenye na ukafiri, na hali wanajua kabisa kwamba huku tuliko sisi tuko kwenye ukafiri.
Wa kila as-sinfaini khatirun, na makundi yote hayo mawili ni hatari sana. Wahum la yaquluna linnasi, kwani wao hawawaambii watu ukfuru, kwamba ingieni kwenye ukafiri, acheni Uislamu. Hawafanyi da'wa ya hivyo, hawawaiti watu kihivyo. Wa innama ya'tunahum, hakika wao wanawaendea watu bitariqatin muzakharafa, kwa njia ambayo ya mambo ya kurembaremba. Dhahiruha, ukiangalia mambo hayo udhahiri wake na uwazi wake, annaha hasana, kwamba jambo hilo ni zuri. Wa batinuha kufrun, na ndani yake kuna ukafiri. Kwa hiyo ukiliangalia jambo kijuujuu unaweza ukaona kwamba jambo hili ni jema na huyu mtu amekuja na jambo zuri, lakini ndani yake anachokikusudia yeye anakifahamu kwamba hichi ninachokilingania ni ukafiri, anajua. Hakadha duatu bitariqi, hakadha duatu dalali, hivi ndivyo wanavyokuwa walinganiaji ambao wanalingania katika upotevu. Wa iblisu jaa ila qaumi nuhin lamma wajadahum qad hazanu ala salihina, na Ibilisi aliwaendea watu wa Nuhu alayhi salam pale ambapo aliwakuta kwamba wanahuzuni, wamehuzunika. Ala salihina, wamehuzunika kuhusiana na wale watu wema, alladhina matu, wale ambao walikufa. Watu walikuwa ni wacha Mungu, watu wema, wamekufa. Kwa hiyo kutokana na wema wao watu wakawa wanawahuzunikia. Jaahum bitariqi dinin, akawajia wao kwa njia ya dini. Waqala, na akawaambia, sawiru suwarahum, tengenezeni masanamu ambayo yana sura ya hawa watu wema. Min ajli idha raaitumuha, kwa ajili mnapoyaona yale masanamu yenye sura ya watu wema, antanshitu ala alibada, mtachangamka katika kufanya ibada, mtakuwa ni wepesi katika kufanya ibada. Watadhakkaru ahwalahum, na watakumbuka hali zao, hali walizokuwa nazo nzuri nzuri. Wasalahahum, na watakumbuka mazuri yao na wema wao. Wa dinahum, na watakumbuka dini yao. Fayanshitunakum, basi yale masanamu yatawapeni furaha na yatawapeni uchangamfu ala alibada, katika kufanya ibada. Kwa hiyo tengenezeni masanamu ambayo yana sura ya watu hao, watu wema, mnapowaangalia tu mnapata hamu ya kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa jaahum bitariqati nasiha, Ibilisi aliwajia watu wa Nuhu kwa njia ya nasaha, njia nzuri tu, amewajia kwa wema, amewajia kwa njia ya kuwanasihi. Wa tariqi din, na akawajia kwa njia ya dini, kwamba mnapoyaangalia yale masanamu mtapata hamu ya kufanya ibada. Ibada ni katika dini. Mnapoyaangalia yale masanamu ya watu wema mtapata nguvu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yuridu anna hadhihi suwar takunu asnaman fi nihaya, na yeye anachokikusudia Ibilisi, anaona mbali, anachokiona ni kwamba baadaye yale masanamu yatakuja kuabudiwa, yale masanamu yatakuja kufanyiwa ibada. Fakanati asnaman, na mwisho wa siku kweli yale masanamu, zile picha zikawa ni masanamu yakaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Lamma mata ahlul ilmi, walipokufa watu wenye elimu, wa mata hadha aljil, na kizazi cha kipindi hicho kizazi kikawa kimekufa.
Jaa jilun jahilun, kikaja kikundi au kaja muda, kikaja kizazi, baadahum, baada yao, ambacho kizazi hicho kikawa ni kijinga, hakifahamu kwamba yale masanamu yalitengenezwa kwa ajili ya nini. Faqala lahum shaitanu, shaitani akawaambia, inna abaakum, hakika baba zenu, ma nasabu hadhihi suwara, hawakutengeneza masanamu kwa sura ya watu wema, illa liyabuduha, isipokuwa waliyatengeneza kwa ajili ya kuyaabudu. Wa biha kanu yusquna almatar, na kwa kupitia masanamu hayo ndio watu walikuwa wanayaomba masanamu hayo ili waweze kunyeshelezewa mvua, ili mvua iweze kunyesha. Wanaomba lakini kwa kupitia masanamu hayo. Faabaduha min duni llahi azza wa jalla, wakayaabudu masanamu hayo kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakawa, ikiwa mtu ana matatizo anakwenda kwenye yale masanamu, anayaomba na anayaeleza matatizo yake kwamba nimekuja hapa, tuna matatizo haya, tunaomba mvua zinyeshe, tunaomba tupate watoto, tunaomba tuweze kupata mali, tunaomba tuweze kuondolewa maradhi. Kwa hiyo wanapokuwa wana matatizo wanakwenda kwenye yale masanamu wanayaomba ili waondolewe matatizo na masanamu hayo. Kwa hiyo masanamu hayo yakaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika duatu dhalali, na vile vile ndivyo walivyo walinganizi wanaolingania katika upotevu. La ya'tuna linnasi, huwa hawawaendei watu, bid'awati ila sharri, kuwalingania watu waingie katika mabaya, kuwalingania watu waingie katika shari, almakshuf, shari ambayo inaonekana kwamba njoni katika batili hii hapa au njoni katika shari hii. Hawafanyi hivyo. Innama ya'tunahum, hakika si vinginevyo huwa wanawaendea wao, bitariqatin muzakharafa, kwa njia ya vitu ambavyo wamevipamba na wamevitengeneza. Yuhsinunaha linnasi, vitu ambavyo wanaonyesha uzuri wake kwa watu kwamba kitu hichi ni kizuri. Leo kuna mambo mangapi ambayo yanaonyeshwa kwamba ni mazuri, lakini ndani yake kuna mambo wanayoyakusudia wao. Leo kuna watu wametengeneza umoja wa kidini, kwamba tunatengeneza umoja huu wa kidini ili tuwe tunakabiliana na baadhi ya mambo katika nchi hii, lakini sio lengo kwamba tutakuwa tunaabudu pamoja na tunaswali pamoja. Hapana, tunachokikusudia sisi tunatengeneza utaratibu wa kuweza kusaidiana katika mambo mbalimbali. Leo kuna vikundi vimeundwa, lakini ukiviangalia vikundi hivyo ni vizuri, kwani kusaidiana katika matatizo si jambo zuri? Kusaidiana katika shida si jambo zuri? Lakini utakuta mtakuja kusaidiana mpaka katika mambo ambayo hayafai. Kama mmekusanyika au mmeungana Waislamu na wasiokuwa Waislamu, panapokuwa na sherehe, harusi ya wasiokuwa Waislamu, utachangia wewe, na katika sherehe zao wanakuwa na mambo mengi. Miongoni mwa mambo wanakuwa nayo ya haramu ni pamoja na kununua pombe. Miongoni mwa mambo ambayo ni ya haramu ni pamoja na kukodisha mziki, mziki kuja kuimbwa hapo, mziki kuja kuchezwa katika sherehe hiyo. Sasa kama mna kikundi chenu mmekitengeneza, mnachangiana Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwenye hilo, na wewe pia utachangia. Katika sherehe hizo wanakula mpaka kitimoto. Hela yako itakwenda kununua kitimoto na watu watakula, utakuwa umesaidia. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni katika mambo mema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taawanu ala alithmi waludwan, Na wala msisaidiane katika madhambi na uadui. Kwa unaposaidia wewe katika kununua pombe unapata madhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaposaidia wewe katika kwenda kununua nyama ya kitimoto, hakika utakuwa umesaidia katika madhambi na wewe utakuwa na sehemu yako. Unaposaidia katika kwenda kukodisha mziki uje uchezwe katika harusi ya asiyekuwa Muislamu, hakika na wewe utakuwa umechangia na wewe utakuwa na madhambi katika hilo. Lakini jambo hili namna lilivyoletwa katika jamii linaonekana kama ni jambo zuri. Kwani kusaidiana si jambo zuri jamani? Ndugu zangu katika imani, Waislamu wanatakiwa wawe na tahadhari na vikundi mbalimbali ambavyo vinaanzishwa. Wanaoanzisha vikundi hivyo wanaona mbali. Lengo na shabaha ni kuharibu dini yetu. Lengo na shabaha ni kuwaingiza katika ukafiri na kuyafanya yaliyokuwa mabaya na kuyafanya yale yaliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wao wakija hawalinganii kwamba toka katika Uislamu. Wanakuja wanakulingania kwenye jambo lingine ambalo kwa muonekano wake wa kijuujuu ni mzuri, lakini yaliyoko ndani yake ni mambo mabaya sana. Thumma fi nihayati, kisha mwisho, yahsulu lahum maqsaduhum, makusudio yao yanapatikana, kusaidia katika maovu kama hayo, kusaidia ukafiri kama hivyo, kusaidia maovu kama hayo. Waduatu dhalali, na wenye kulingania katika upotevu. Lamma da'u nasa ila shirki, walipowalingania watu waingie katika ushirikina, biibadati al-adriha, kwa kuabudu yale makuba ambayo yanawekwa juu ya makaburi. Lam yaqulu lahum, hawakuambia wao ubuduha, yaabuduni haya makaburi ambayo yana makuba. Bal qalu lahum, bali waliwaambia haulai awliyaun wa salihun, hawa ni vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa ni mawali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasalihuna, na hawa ni watu wema wanaomtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahum makanatu inda Allah, wana wao daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa antum taqarrabu ilaihim, nyinyi mnatakiwa muwe karibu na wao, jikurubisheni kwa wao, jikurubisheni kwa mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min ajli an yuqarribukum ila Allah, ili wao waweze kukukurubisheni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili wao wakusaidieni muwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hao ni mawalii. Leo mawalii wamekuwa ni wengi kupita maelezo. Mtu akamwambia, bwana, mimi ni walii wa Allah, mimi ni sharifu. Wako watu hawa, sisi ni masharifu, ukoo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, tuna makarama, tuna mambo ambayo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuweni karibu na sisi. Na watu wanawalingania watu mpaka inafikia mtu anasema kwamba mimi kwa kuwa ni sharifu, nikifa basi nizikwe mbele ya kibla, nizikwe mbele ya kibla. Na akifa watu wanafanya hivyo kweli, wanamweka pale kibla, watu wanakuwa wanakwenda kwenye kaburi lake, wanatabaruk. Haya mambo yapo. Wayakunu wasaita wa wasaila lakum, wao hawa watu wema na hawa mawali na hawa masharifu, wao watakuwa katikati yenu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkiwa na matatizo yenu mnawaeleza wao, wao wanayapeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnapokuwa mna maradhi mnawaeleza wao, wao wanamweleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hawa ni watu wema na wako karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jauhum bihadhihi at-tariqa, Wamewajia wao kwa njia hii ya kwamba hawa ni watu wema na hawa ni mawali wa Allah na hawa ni masharifu. Wahiya mahabbatu salihin, na huko ndio kuwapenda watu wema. Jamani, kwani kuwapenda watu wema si jambo zuri? Watikhadhuhum wasaila, na kuwafanya wao ni wakati katikati yenu na Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na uchamungu wao, kutokana na imani yao, kutokana na uwali wao, kutokana na usharifu wao. Wao wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, tuwafanye ni wakati na kati na sisi inda Allahi azza wa jalla, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'abadu alqubura wal adriha, wakaabudu makaburi na wakaabudu yale makuba. Bihadhihi alkhadi'ati ash-shaytaniyya, kwa udanganyifu huu wa kishaitani, watu wakadanganyika na wakawa ni wenye kuiabudu mambo hayo. Kwa hiyo watu ni wajanja, hawasemi kwamba jamani abuduni masanamu au ingieni katika ushirikina, hawasemi hivyo. Wanatumia njia nzuri nzuri tu, wanapita mbali. Mwisho wa siku mnakuja kujikuta tayari mmeshaingia katika matatizo, mmeshaingia katika kumwabudu sheitani, mmeshaingia katika kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, huu ni mtihani mkubwa, na Waislamu kwa hakika wanatakiwa wawe makini sana na mambo haya. Mtu anapokuja analingania jambo lake, kuwa makini, na ikiwezekana kama haujaelewa vizuri, waulize watu wenye elimu waweze kukujibu kutokana na hilo ambalo umeliona. Faduatul kufri, wanaolingania watu waingie katika ukafiri, yad'una an-nasa biasalibin mukhtalifa, wanawalingania watu kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza, huwa wanajitahidi kuwazuia watu wasiwe ni wenye kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawazuilia watu wasimpekeshe Allah, wanawazuia watu wasisikilize mihadhara ambayo inahusiana na kumpekesha Allah, mihadhara ya tauhidi, mihadhara ya kuwatahadharisha watu wasiingie kwenye ushirikina. Mihadhara kama hiyo na durusi kama hizo huwa hawapendi, wanawatahadharisha watu. Ambia bwana, hizi kila siku darsa ni tauhidi, tauhidi kila siku. Tauhidi za nini bwana? Unafundisha watu tauhidi hawajui kusali. Unafundisha watu tauhidi sijui wana nini. Watu wanatakiwa wafundishwe kuswali. Hiyo swala itakusaidia nini kama wewe ni mshirikina, haupendi tauhidi? Unapenda shiriki lakini unaswali. Hiyo swala yako itakufikisha wapi? Itakusaidia nini? Unafanya ibada na hali ya kuwa wewe ni mshirikina. Kwa hakika durusi kama hizi hazipendwi na watu, na watu wanazipiga vita kwamba msisikilize hizi darsa, hazina maana. Kila siku tauhidi, tauhidi bwana, tauhidi ya nini bwana? Si watu wafundishwe tu swala, si watu tu wasomewe visa vya manabii, si watu tu wapewe tafsiri ya Qur'an. Almuhimu ni kwamba watu wanapinga kupita maelezo durusi zinazohusiana na tauhidi, kwa sababu zitagusa maisha yao, na wao hawataki waguswe katika mambo ambayo wanayafanya ya kishirikina. Ndugu zangu katika imani, tauhidi ni jambo zuri sana, na tauhidi watu wanatakiwa walinganiane kuhusiana na tauhidi, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala na wampwekeshe, na vile vile watu wanatakiwa watahadharishwe na shirki, wakae mbali na ushirikina. Lakini leo ushirikina inaonekana ni jambo dogo sana. Ushirikina ni swala la kawaida sana katika jamii. Watu wanapoona watu wanafanya ushirikina wanaona ni jambo la kawaida sana. Tena wakati mwingine wanamshangaa yule ambaye anakemea ushirikina, wanamshangaa huyu shekhe naye ni vipi bwana, mbona amepitwa na muda huu? Haya mambo ndio yanatakiwa yafanyike. Watu wamebobea katika ushirikina, na hivi sasa watu wako karibuni na uchaguzi. Mambo yanayofanyika ni ya hatari kabisa.
Watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ana jina la Kiislamu lakini anafanya mashiriki makubwa. Kwa ndugu zangu katika imani, Waislamu wanatakiwa wawe wanatahadhari. Faduatul kufri, watu wanaolingania watu waingie katika ukafiri, yad'una an-nasa biasalibin mukhtalifa, wanawalingania watu kwa njia mbalimbali. Huyu atapitiwa kwa njia hii, mwingine atapitiwa kwa njia hii. Kwa kila mmoja anaendewa kwa njia yake na namna alivyo, ili tu aweze kuingizwa katika ukafiri. Qad la yadhharu alaiha shay'un min al-intiqadi, wakati mwingine haionekani katika da'wa hiyo jambo baya, inaonekana tu kwamba haya ambayo yanalinganiwa ni mambo mazuri, hayana shida, ni mambo ambayo yanaendana na wakati, watu wanaona ni mambo ya kawaida tu. Wala ya'rifuha illa ahlul basira, na hakuna anayeyafahamu mambo hayo isipokuwa watu ambao wana uoni na elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad tabayyana min hataini almas'alataini, na hakika imekuwa wazi kutokana na mambo haya mawili, anna du'ata ad-dalali, hakika walinganizi wanaolingania watu waingie katika upotevu, ala qismaini, wako katika makundi mawili. Qismun yad'u an-nasa, kundi la kwanza ni kundi ambalo linawalingania watu bighairi ilmin, pasina elimu. Yani yeye anawalingania watu na anawaita watu katika dini na hali ya kuwa hana elimu. Kwa hiyo anawapoteza watu na anawaingiza watu katika upotevu kwa sababu yeye hana elimu ya kuweza kuwalingania watu. Wa qismun yad'u an-nasa, na kundi la pili ni kundi ambalo linawalingania watu ila mukhalafati alhaqi, kwenda kukhitalifiana na kutofautiana na haki. Wa huwa ya'lamuhu, na yeye anajua kabisa kwamba hiyo ni haki, lakini anafanya juhudi ya kuhakikisha anawatoa watu katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal awwalu dhalu, wa kwanza yule ambaye anawalingania watu kwa ujinga pasina kuwa na elimu, huyo amepotea. Wathani fasiqun, na huyu wa pili ambaye anawalingania watu kuwatoa katika haki na kuwaingiza katika batili na hali ya kuwa anajua, huyu ni fasiki, huyu ni muovu. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa tabia za watu wakati wa ujinga walikuwa na tabia hiyo ya kuwalingania watu waingie katika ukafiri, pamoja na kufahamu kabisa kwamba huku tunakolingania ni ukafiri, huku tunakolingania ni shirki, huku tunakowaita watu ni pabaya, lakini wanawalingania watu, wanawaingiza huko kwa maslahi yao wao wenyewe. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa uwe makini na mambo haya, usije ukawa unawalingania watu katika batili, usije ukawa unawalingania watu katika ukafiri, na hali ya kuwa unafahamu kwamba hicho unachokifanya ni ukafiri na ni kuwapoteza watu. Kwa hiyo mambo haya tunaelezwa ili tuweze kuchukua tahadhari kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.